Wewe jibu ni kujibu. Na leo si leo anazungumza nani?
Wewe
Upande wa pili. So nje upande wa pili.
leo upande wa pili kwa kina Lema huko kwa kina Lissu.
Upande wa pili leo unakwenda kujibu.
Sasa inaitwa titi for tati. Ukisema moja anakuja na mbili, ukija na tatu naifuata nne.
Mimi nimegawa hivi, kuna upande wanamwaga ugali, kuna upande wanamwaga mboga.
Asa ugali nani? Mwenye chakula mwenyekiti.
Ugali mwenye kule upande wa mwenyekiti.
Kwa Mbowe.
Mboga upande wa nani?
Hiyo ugali unajua unaweza ukalika bila mboga.
Na ndio maana nimewapa hivi ugali na mboga kwa sababu gani? Huyu anaenda na mboga zake anazimwaga za kutosha na nini?
Yeye mzake anaweza kawa ugali mkavu.
Bado yuko na ugali kwanza. Anasikilizia mboga italetwa au inakuwaje? Kwa wakati mwingine sasa ukapambana na maji ya kunywa na ugali ukaondoka. Sasa mboga kushiba ndo wakati mwingine mtihani, inategemea mboga gani.
Hiyo kweli.
Yaani itategemea mboga ambayo uko nayo. Sasa mboga ilimwagwa jana, ugali kidogo ukatolewa matonge. Nakumbuka mboga wakati inamwagwa juzi ilimwagwa kistaarabu Na moja ya kitu ambacho kilizungumzwa juzi kwamba na mboga ya juzi ile mimi nazungumzia mboga iliyomwagwa na Lema.
Aliyemwaga nani? Maana mboga kila mtu amwaga. Ya Lema.
Na akasema nasubiri mjibu.
Ile alisema enyi wapambe msije mkanitukana. Kwa hiyo kuna mtu kamtukana.
Asante. Issue sio kutukanwa, sasa msije mkajibu.
Alisema mkinitukana nitarudi. Kwa hiyo kama anakuja na press conference kuna mtu kashamchefua.
Si kitendo cha majibu.
Alisema yeye msinifanye nikarudi kwa waandishi wa habari. Kwa kama anarudi maana kuna mtu kashamkoroga.
Kamchefua.
Na kama kumkoroga alisema kumkoroga kwake mtanigombanisha na kaka, ita ndugu yangu.
Na mwenyekiti mtanigombanisha na ndugu yangu.
Si ndio bwana?
Na nani alomkoroga sasa wewe ukitazama, kwa sababu aliyozungumza ambaye hadharani ni jana.
Pengine kwenye mitandao.
Mkorogo mwingine mimi sijaona mkorogo mwingine.
Pamoja na yote hayo, Mwalimu Kennedy Mpemba na yeye ni kutoka Kagongwa Kahama anasema mtifuano wa uchaguzi Chadema ni mtamu sana, maana kila mtu anataka uongozi. Hiyo ni kweli.
YouTube jamani.
Minyukano hiyo, minyukano hiyo. Na kuona pia Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema kuelekea uchaguzi yetu macho kweli na masikio kweli kabisa kusikiliza minyukano. Mimi na wewe Jafari tuko kwenye mstari ulionyooka, tumetulia.
Yetu
Tutatazama na tutasikiliza kwamba yani mimi ninachoweza kuwa ofa ni mshangao. Ha!
Kushangaa ha, kama jana ile.
Huyu akija huku unasema ha!
Mimi jana mimi kazangu nibaki ha, walitaka kumpindua mwenyekiti.
Ha!
He. Wewe unashangaa bwana alipokuwa gerezani.
Mapinduzi. Wakasema hata toka hiyo kesi. He!
He. Wale kana ha.
Mbona tulikuwa tunaona, mimi nilikuwa naenda mahakamani, nilikuwa naona mahakamani kama wana uchungu, kumbe wana mpango kwa nyuma.
Sasa ndo
Ndio mboga, ndio ugali wenyewe.
ugali umemwagwa sasa. Tonge zimetolewa. Sasa unafanyaje kwamba bwana?
Yaani mpaka uishe uchaguzi. Mbona mwandishi mmoja ameandika anasema watakuwa watupu.
Tumesikia mengi. Yaani wamemaliza yote.
Kweli. Nilikuwa nakataa kataa mwanzoni, sasa hivi naungana na yule mtu.
Alafu hii na mimi
Watakuwa watupu kwa sababu kila siku yanaibuka. Wewe haya jana ya mapinduzi.
mapya mapinduzi uliyasikia wapi?
He. Unajua haya mambo angekuwa wanaongea tu watu wa kwenye mtandao wa X, kina mwa fulani na ndugu fulani, tungesema hawa machawa wa vyama.
Hapo sawa. Mbaya zaidi wanaongea makada wenyewe
Hapa wanaozungumza ni wajumbe kamati kuu.
wa kamati kuu na makada wakubwa tifu.
Hawa wanahudhuria vikao vya maamuzi makuu ya chama.
Na kila mtu akija anakutajia nilikuwa na mwenyekiti karibu akasema.
Mimi mwenyewe nilikuwa naye karibu.
Kisa kitu ambacho nakwambia, ogopa sana neno alisema, akasema.
Alivyo.